Siku moja baada ya kauli hii kutoka kwa Wizara ya Afya iliyothibitisha kuwa watu watano kutoka mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi walipatikana na virusi vya homa ya korona, tulitua hapa katika mtaa huo na kuwapata wakaazi wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Wengi hawafahamu makali ya kuwepo kwa virusi hivi hapa, ikizingatiwa kuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida bila kuzingatia mikakati iliyowekwa kuzuia kuenea kwa virusi hivi, huku wengine wakiwa hawana hata barakoa. Tulipatana naye Teresia Bina ambaye ni mchuuzi hapa katika eneo hili, na pasi na kuwa amejikinga kutokana na virusi hivi, wateja wake wanaonekana kutojali huku wengine wakiwa bila barakoa. Teresia ambaye ni mama ya watoto watatu alituelekeza hadi chumbani mwake ambako anaishi na wanawe, na ananieleza kuwa tangazo la visa vitano katika eneo hili lilimtia kiwewe, ikizingatiwa kuwa ni lazima aende katika eneo lake la kazi kila siku ili angalau familia yake ipate riziki.
Na tuseme kama ni pesa inatuma kwa simu watu wafanyama i reduce hiyo chakula iwe bei rahisi kabisa, ndio watu wapate kujinunulia wachiweke kwa nyumba. Juu sasa tukiambiwa tumefungiwa, tuseme hapa sina hata unga na nitakula siku mbili, hata ikinipea elfu hata mbili hakuna kitu nitanunua juu ni kila kitu hakuna. Sasa tuseme wapee watu chakula, na kama ni kufungia mtaa kama huu wafungiwe sasa kabisa.
Kulingana na idadi ya watu wanaoishi katika eneo hili, ni bayana kuwa swala la kuzingatia umbali wa mita 1 kutoka kwa mtu aliye kando nawe ni maneno tu, kwani imekuwa vigumu sana kuwazuia hata watoto kutotoka nje.
Hatuna hata TV ya hizi TV hata ya kulipia hatujalipiwi. Watoto sasa huwezi ukaweka kwa nyumba waangalie TV. Na hiyo TV kuangalia tena watoto ni kukula kila saa, na hiyo chakula ndio hiyo hakuna.
Na kila wakati watoto hao wanajiunga katika vikundi vikundi hapa na kucheza pasi na kujua tishio linalowakodolea macho. Ni dhahiri kuwa iwapo hakutakuwa na mabadiliko ya jinsi wakaazi hapa wanaendesha maisha yao, basi virusi hivi vinatarajiwa kuenea zaidi. Jiji na Magundu, K24 Wikendi.